Warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejesha Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sio mwingine ni dokta wenyu Dr. TALEMUWA BUZA, Simba Simba, mfalme wa miti nchini Afrika. Leo nimewaletea funzo na nimewaletea funzo muhimu na funzo mjaraba. Nimepigiwa simu na baadhi ya wanawake wengi wakiniuliza tatizo ya kutozaa. Kuna ile uzazi ile kutozaa, kama wewe ni mgumba, ni tasha ule ambao huwezi kuzaa, na kuna ule mtu ambaye aliyezaa mimba ikatoka mwanzo, kutoka hapo ujauzito ikashindikana kabisa. Kama unaweza kuwa na tatizo kama hilo, tafadhali tafadhali, leo nimewaletea somo na tiba ndio hii, na ni tiba kiboko. Ni ile ambao hata ukijaribu we mwenyewe utarejeshea shukran kwa kuletea tiba. Na huu mmea hapa ambao naonyesha hapa, huu mmea nadhani baadhi ya watu wengi mnaifahamu, na ni mmea ambao ni tiba kubwa sana, kuanzia kwenye mzizi, tawi na kwa tunda lenyewe mpaka shina lenyewe. Haya, kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba kwa wale ambao hawaja subscribe channel yangu, subscribe my channel, share kwa rafiki yako ambao kuna tatizo kama hii, pia apate elimu na jitibu akiwa nyumbani. Share kwa marafiki zako, tia comment na usisahau kufinya alama ya kengele ambayo itatokea hapo. Haya, tuendelee kwa masomo. Hii dawa utaitumia kivipi? Hii dawa utachukua mzizi ya mti, mmea ambao unaona hapo, utachukua mzizi na utachukua tawi na utachukua na shina lenyewe. Utazikatakata, uziweke kwa pamoja. Utafute mzizi pia wa mmea ambao unaitwa ndulele, pia ukatekate uzitie pamoja, na utafute pia mzizi wa kivumbasi pia ukatekate uzitie pamoja, na utatafuta tena mzizi ya tarumbeta ya shetani pia ukatekate uzitie pamoja, na uzichemshe kabisa, na uhakikishe umewiva mpaka imebadilika kala, imegeuka rangi yake ikakuwa rangi ya kunde. Na utaitumia kivipi? Tafadhali utaikunywa asubuhi na jioni, kutwa mara mbili kwa siku, kwa muda wa siku 7 au 14. Tatizo lako la uzazi itakuwa imeisha. Na hapo baada ya hapo, ukiwa na mwanaume, baada ya kuwa na hedhi yako utakuwa na mwanaume na uwezi pita bila kupata mimba ama kupata ujauzito. Na kama utakuwa umesaidika, naomba ushare kwa watu wengine na utie comment. Na kama huwezi pata hizo mti, pia unaweza kunipigia kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini, ama wasiliana na mimi kwenye WhatsApp kama uko nje ya nchi ama huko kwenye Afrika ama nje ya Afrika, wasiliana na mimi kwenye nambari zangu WhatsApp, dawa itakufikia. Kwa wale ambao wapo Kenya, napatikana Nairobi. Ukichukua njia ya kuelekea Machakos, kabla hujafika Mlolongo, napatikana hapo. Wenye wapo Kisumu, napatikana Kondele. Ukifika karibu na Dona Bar, opposite Dona Bar, napatikana hapo. Wenye wale ambao wako Busia, pia napatikana Busia karibu na Sofia. Wenye wapo Uganda, napatikana Iganga Town. Ukifika hapo ukiulizia Dr. TALEMUWA utafikishwa. Wale ambao wenye wapo Tanzania, ukifika Mwanza Mabatini, stand ya kwanza Mabatini utanipata hapo. Ukifika Dar es Salaam pia nipo mwisho wa lami, pia napatikana hapo. Nipo na ofisi kwa hizo maeneo ambayo ni matangaza, na kama hutanipata nitakuonyesha vijana wangu machachari wapo hapo, watakusaidia.
Na ukiwa na maswali pia kuulizia, unaweza kunipigia kwa nambari zangu za simu. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.